It's very peaceful. It was did announced that today is a commemoration for those who perished while fighting for freedom of this nation, and may their soul rest in peace. First and foremost, we are together with them because they were fighting for something that will bring freedom to all of us as a nation, and even if they rested, they rested on the course to find something that will be good for the future generation. And we are together with them, however much we are not in the road, but we are together with them. I want to echo it to the national government that they should be accommodated, and because it is something that is enshrined within the constitution, they should be given time and even the security for them to express themselves better. And to the us who are not in the road, we don't condemn what is going on because it was just a simple commemoration. We are together with them.
Kwa niaba ya wakazi wa Migori ama bunge la wananchi ya Migori, sisi ndio tumekuwa tukiendeshanga maandamano hapa Migori kwa sababu ya kuhakikisha sisi pia tumepata maendeleo upande huu wetu wa Nyanza. Lakini raundi hii tumekataa katakata, hatuendi maandamano kwa sababu ya kwanza tumekuwa tunaona vifo ya vijana wetu, vifo ya mawamama, uharibifu wa mali zetu ama uharibifu ya mali ya umma kama barabara na vitu zingine ambazo siwezi taja kwa hewa hapa. Sasa sisi kama watu wa Migori tumesema makumbusho inaweza fanywa mahali tofauti tofauti kama kanisa ama wanaweza tafuta uwanja mahali ili waweke hiyo kumbusho. Hiyo hatujakataa, lakini mambo ya kuenda kuleta vijana pamoja waende maandamano, hiyo utapata kama kuna vijana ambayo hawako na hiyo nia mzuri, wanaingia ndani na wanaleta vurugu na vitu zetu ndio zitaharibika. Ndio maana tunasema tunaungana na viongozi wetu. Vile gavana wetu aliumiza vijana, Dr. Ochilo Ayacko aliumiza vijana na viongozi wengine kama wajumbe wetu na senator na women rep. Tumekataa kama watu wa Migori na tumeungana na viongozi wetu. Raundi hii hatutaki maandamano Migori County na in the whole Nyanza.
Maandamano haina haja sahihi, sababu tukiangalia vizuri maandamano hakuna chenye inatusaidia nayo. Watu wetu watakufa bure, baadaye utabaki kuhangaika ama ukiomboleza mtoto wako, na hiyo sioni kama italeta usaidizi. Kama ni kuomboleza wale ambao walikufa katika maandamano, ni heri watu waende kanisani ama wakae kwa nyumba waomboleze watu wao kwa amani, badala ya kujitokezea kwenda kwa barabara kuleta vurugu. Hiyo ndio itafanya watu wabaya wataingilia ndani yetu, alafu utapata hapa ndio uporaji wa mali inaanzia, na italeta baadhi ya maumivu ya biashara na baadhi ya vitu zingine.